Niko hapa katika lango la mochari wa Coast General Hospital. Tumekuja hapa, tumeandamana na familia pamoja na jeshi la usalama kuleta mwili wa Bi Aisha ambaye ni mfanyikazi wa IEBC. Tumeamka na msiba mkubwa na inasemekana kwamba kuna majambazi waliingia kwenye nyumba yake wakakata ile grill ya chuma na wakaingia kwa dirishani, wakaingia ndani na wakampiga mapanga, na inasemekana kwamba akifikishwa Premier Hospital alikuwa tayari ameshaaga dunia. Kwa hivyo sisi masikitiko makubwa sana, hii tukio limetokea katika eneo ya Utange, eneo bunge la Kisauni. Na kwa kweli wakati wa kipindi cha nyuma usalama ulikuwa umerudi kuwa shwari, lakini hizi siku tatu tano ambazo zimepita, haya matokeo sasa yamekuwa yamerudi tena. Kwa hivyo sisi ni masikitiko makubwa, na tunaambia jeshi la polisi kwamba ni lazima wafanye juu chini kuhakikisha kwamba wale waliohusika kwa tokeo hili wafanye uchunguzi wa kina, kuangalia hata majirani kama kuna CCTV, kama askari ambao wako katika maeneo karibu na hapo wanaolinda majumba, kama waliona mtu yoyote ambao wanaofikiria kwamba anaweza kuwa anahusika, ili kusudi ili jambo likome. Kwa sababu ikiwa hawatashikwa basi haya mambo yataongezeka, kwa sababu watu wengi huyu mama hakuwa anatembea usiku, alikuwa ameingia, yuko ndani ya nyumba yake akijua usalama huko wa kutosha, na hata nyumba yake yuko na milango ya vyuma na madirisha ya vyuma, lakini wale watu pata access ya kukata na kuingia ndani na kumpiga na kumuua pale pale na kumjeruhi mtoto wake. Hii ni masikitiko makubwa sana, na jeshi la polisi lazima wahakikishe kwamba DCI aingilie, wale vitengo vyote vya ujasusi pia vije ndani, kwa sababu lazima wasaidiane kwa jambo kama hili, ili kuhakikisha kwamba wale watu, wale vijana wameshikwa na amepelekwa katika vyombo vya sheria. Na ukiangalia kipindi cha siku 6 iliyopita katika sehemu za Junda, sehemu ya machafuko, pia tukio kama hili lilitokea wakati askari wa Kimasai alikatwa katwa. Lakini hili jambo kama hata lifuatilizia kwa makini, wawe tayari kulinda. Lazima polisi wajitolee, wananchi pia lazima wajitolee kutoa habari ya kwamba mtu yoyote anayemshuku kwamba huyu anaweza kuwa ni mmoja katika magengi ambayo yanaleta utovu wa usalama katika eneo letu. Tushirikiane pamoja, tuhakikishe kwamba hawa watu wametolewa kabisa katika maeneo yale ambayo wananchi wanaishi kwa usalama. Hakuna sababu ya wewe kwenda kuchukua panga kwenda kuua mwingine ama